Lilizaliwa, Mungu alilianzisha taifa hilo ili wao wawe kielelezo na mfano, ndio kanisa la wakati huo, ili watu wa nje wawaone wale walikuwa wanaabudu miungu. Ulimwengu ulikuwa unaabudu miungu. Tukianzia kuanzia Mwanzo ile sura ya 6, kuanzia tu baada ya Adamu kuanguka, ukija kwenye kuanzia ile sura ya 6 inaeleza maelezo hayo. Mwanzo sura ya 6 inaelezea ni namna gani uovu ulivyokuwa umekithiri mpaka Mungu akajuta. Sasa Mungu kujuta ni kwa sababu ulimwengu mzima alikuwa anatafuta mtu nani ambaye anaenda katika mwelekeo wake, kulikuwa hakuna. Sasa ndipo Nuhu akapatikana. Sasa sitaki kuzungumza kuhusu huko nyuma, lakini tukianza katika huko nyuma tunamkuta Nuhu alipatikana mwenye haki, alafu ndio tukaja tukamkuta Mungu anampata Ibrahim. Mungu alimpata Ibrahim akamtengenezea haki ya kuanzishiwa taifa kupitia kiuno chake, ambapo ndio kanisa. Kwa maana Ibrahim sasa ndio mzazi wa Israeli kimwili, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa kanisa, naye ametuzaa sisi kupitia wokovu. Kwa hiyo Ibrahim akawa mzaliwa wa kwanza wa Mungu katika kulianzisha taifa. Na walivyoendelea sasa mpaka ndio Musa anakuja kuzaliwa, ndio inafika wakati Mungu anaanza mpango wake sasa wa kuanzisha taifa. Na kuanzisha taifa alikuwa na kusudi. Kwa nini alianzisha lile taifa? Na kuanzisha lile taifa alikuwa anaelekea huku kwetu sisi leo tuliko kanisa. Na wale ambao waliendelea wakitumiwa na Mungu, kwa mfano tunasema Musa, wakati wa Musa ukaisha, kaja Yoshua, Yoshua kaenda, wakaja waamuzi kina Samsoni na wengineo wakaenda, wakaja wafalme. Wafalme walipoondoka, sio kwamba waliondoka, yani kipindi chao Mungu alianza kuwatumia manabii kuanza kuelezea mpango wake ni nini. Manabii wakafunua ile siri ya Mungu iliyokuwa imejificha, kwa sababu watu walikuwa wanadamu hawajui nini kinaendelea. Na taifa la Israeli kwa sababu walikuwa wamepewa wao wawe nuru, ili mataifa wote ulimwenguni waache miungu yao wamgeukie Mungu wa Israeli. Ndio maana Mungu alifanya ile kazi ya mapigo yale 10 kule Misri, ili ulimwengu utaharuki ujue kwamba kuna Mungu. Maana watu walikuwa hawamjui Mungu tena, walikuwa wanajua miungu, midoli ya miungu ambayo ilikuwa haina kitu ambayo ilikuwa inafanya. Sasa taifa la Israeli badili ya kuwafundisha watu, badili ya wao kuwa mfano wa Mungu na kuna watu waweze kuwafuata, wao wakaenda kujifunza kwa mataifa. Na walipojifunza kwa mataifa ndo tumeenda tumeona Mungu akaona atawaharibu, waamuzi wakawekwa, wafalme wakawa nao wameshaingia huko. Kwa hiyo kina Ahabu tunawaona na wafalme wengine wote. Ukisoma kipindi kile kitabu cha Wafalme Nyakati inaeleza mambo haya. Kwa hiyo tunaona wale wafalme ambao walifanya kazi lakini wakiwa kwenye mchanganyiko, Mungu aliwaacha, lakini alikuwa anajua anaenda wapi. Sasa tunajifunza kitu hapo kwamba usione uovu ukafikiri kwamba ni halali. Kuna kipindi cha Mungu anakisubiria. Mungu haendeshwi na yale tunayoyafanya akasema kwamba sasa hivi sasa hawa watu wamekuwa wabaya sana, kwa hiyo sasa hivi ngoja nifanye hivi. Mungu ana mihula yake, Mungu ana majira yake, Mungu ana makusudi yake, na wakati timilifu unapofika yeye hufanya. Ndio maana yalipita yote hayo, lakini ulipofika wakati timilifu, Biblia inasema katika Wagalatia, Yesu Kristo alizaliwa. Alizaliwa kwa sababu ilikuwa ndio kipindi chake ambacho alikipanga tokea mwanzo. Sasa fikiria uvumilivu wa Mungu ulivyo tangu mwanzo. Anavumilia mwanadamu, anamvumilia mwanadamu, lakini akijua kwamba anaenda kufika wapi na atafanya nini katika mpango gani aliokuwa nao ili kusudi lake alitimize. Tunaona sasa taifa la Mungu ambalo ni taifa la Israeli walifika mahali wakakinai kusomewa Torati kila siku. Ona mambo ni yale yale tu, ni yale yale tu, wanaacha kwenda kanisani kama ilivyo leo. Ilifanyika hivyo kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo wakaachana na mambo ya kanisani, wakaanza kuabudu miungu, wakaanza kutafuta, yani wanataka vitu vipya. Kwa hiyo wakaanza michanganyo na kadhalika na kadhalika. Kina Yeremia manabii Mungu akawa anawatumia kwa ajili ya kanisa lake ambalo ni taifa lake Israeli. Aliwainua manabii ili kusema nao na kuwapa kazi ya kuweza kurejesha kanisa lake la wakati huo ambaye ni Israeli kwenye nafasi yao. Lakini pia tukiona tukishuhudia kama Yeremia alikuwa anapigwa na makuhani, kwa sababu makuhani wenyewe walikuwa washaoza.
Tukimsoma katika Zakaria tunamwona kuhani Yoshua alivyokuwa amechafuka na badala ya malaika kusimama upande wa kuume alisimama shetani. Kwa hiyo wakati malaika anatumwa kwake, malaika alishindwa kumsogelea kwa namna ambavyo mavazi yake yalikuwa yamechafuka. Ndiposa Mungu akamvua kilemba, akamvua, yani akamsafisha kwa lugha nyepesi, akamsafisha ndipo aweze kumtumia. Alikuwa ni kuhani. Sasa tukiangalia hizo ndio tunaona kitabu cha Zekaria, tunakutana na zile nabii za mwisho mwisho, unabii kwa ajili ya mataifa, unabii kwa ajili ya kanisa, kwa maana taifa la Israeli, mpaka tunakuja kufunga na Malaki. Lakini wakabakia sasa wale walikuwa wanaitwa rabi, waalimu, Mafarisayo, ambao ndio walibakia wakisimamia kazi. Lakini kipindi kipya kilipokuja cha Yesu Kristo, ambapo ndio kwenye Agano Jipya, ndio tunaona kwamba sasa Mafarisayo wakipingana na Yesu hawamtaki, kwa sababu wana kanuni wanazozijua ambazo ndizo zinazotakiwa kuwaendesha wao, na huyu analeta kitu kipya. Ni kama vile wokovu unaonekana kama ni dini mpya. Wokovu sio dini mpya bwana. Wokovu ndio ulianza. Wokovu ulianzia kwenye uumbaji. Uumbaji ule ambaye ndio Mungu katika wokovu sasa anamrejesha mwanadamu kwenye nafasi ya uumbaji, ili mwanadamu aweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu kama alivyokusudiwa. Na kama Mungu leo atakuwa anataka kuishi watu waishi na dhambi, Adamu asingefukuzwa bustani ya Eden, lakini alifukuzwa na Mungu ameturejesha sisi kwa namna hii, ambapo kupitia wokovu. Sasa tunaona walikuwepo Mafarisayo ambao walikuwa wanaendeleza zile desturi ama kanuni za Mungu za Agano la Kale katika kuja kupokezana na kanuni mpya ambayo ni ya kuleta wokovu, ambaye sisi sasa tena kama kanisa ndio tumeokolewa, tunatakiwa kuwa nuru na chanzo cha ulimwengu, kumjua Mungu, kwa sababu ulimwengu unaabudu miungu, watu wanaabudu vitu, watu wanaabudu mambo ambayo yamewekwa na shetani. Shetani amewawekea watu vitu mbele yao na watu wamechukua wanaviabudu hivyo. Hata kama ndio wataniambia ni mtu wanaabuduje sanamu, wanaabuduje vitu hivyo, na watu wana dini zao, ni sawa. Wewe mwenda kanisani, nikisema na wewe unayesema mimi dini yangu ni fulani, ni nzuri sana, lakini mbona bado unakunywa pombe? Mbona bado wewe unafanya zinaa? Mbona bado wewe mwizi? Mbona bado wewe mwongo? Mbona bado wewe mnafiki? Mbona bado wewe una hila? Hayo yote ndio yaliyowekwa mbele ya shetani, mbele yetu na shetani na mengineo mengi. Mbona una wivu? Mbona una tamaa? Mbona ABCD and XYZ? Yale maovu yote ambayo tunayoyajua kama ni maovu, hayo ndio shetani ameyaweka mbele yetu, ambapo watu wanayaabudu. Kuyatenda manake ni kuyaabudu. Kuyatenda mapenzi ya Mungu, unamwabudu yeye, unatenda kwake yeye unayemwabudu. Huwezi kutenda kwake yeye kama haujamwamini, haujamheshimu. Kwa hiyo huwezi kumtii, na kumtii manake sasa unaanguka mbele zake kufanya kile ambacho amekusudia ufanye. Kwa hiyo kama ametaka tuache dhambi, kwa nini hatuachi dhambi? Manake ni kwamba tuna miungu mingine bado. Kwa hiyo ni kama vile taifa la Israeli ambavyo walivyofanya. Kinyume cha kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya yasiyo mapenzi ya Mungu. Na kama siyafanyi mapenzi ya Mungu, kuna mapenzi ya mtu mwingine nayafanya. Sasa huyo ndiyo Mungu wangu, huyo ndiyo ninayemwabudu. Sasa ndio hii Mungu anawaambia Mafarisayo, anawaambia makutano, anawafundisha watu sasa. Anawaeleza habari za mafundisho. Haya ni mambo Yesu Kristo alikuwa anafundisha watu ili waweze kuondokana na haya mafundisho potofu. Naita potofu kwa sababu wao waliokuwa wanayasema walikuwa hawayatendi. Na kama unasema kitu ambacho wewe ukifanyi, huo ni uongo unapeleka. Nahubiri injili ambaye mimi siiishi, mimi ni muongo kwa sababu nadanganya watu. Kama hicho ninachowaambia kwamba ni sahihi, kwa nini mimi sikifanyi? Ndicho hichi anasema Yesu akawaambia mkutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Naam, anawapa sifa zao. Wamekaa kwenye kiti cha Musa kwa sababu wanayanena na kufundisha yale ambayo Musa alipewa na Mungu. Kwa hiyo hawajatoka kwenye track, wako kwenye line kulingana na doctrine ambayo ni ya Mungu. Kwa hiyo akaambia wamekaa kwenye kiti cha Mungu. Kwa hiyo wawaheshimu, waheshimu kile wanachowaambia. Anasema basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, maana yatoka wapi? Yatoka kwa Mungu. Yakaenda kwenye kinywa cha nani? Kinywa cha Musa. Yakashuka mpaka yakafika kwa kinywa cha nani? Kinywa cha Mafarisayo na waandishi. Asema lakini kwa mfano wa matendo yao msitende.
Maana wao hunena lakini hawatendi. Sasa sisi tunatakiwa tuwaamini watumishi wa Mungu, lakini kitakachofanya tuwaamini ni yale yaliyotoka kwa Mungu wanayotuambia, na zaidi sana wao kuwa vielelezo kwetu. Sasa leo watumishi wa Mungu tumeshindwa kuwa vielelezo. Dhambi inakithiri ndani ya kanisa si kwa sababu waumini wana dhambi, ni kwa sababu sisi watumishi ndio tuna dhambi. Dhambi ya Mafarisayo imehamia kanisani. Mafarisayo wanafundisha, wamebeba torati wanayo, amri wanazo, 10 za Mungu, sheria za Mungu wanazo, wanafundisha watu, wanaelekeza watu sawasawa na Mungu alivyosema, lakini wao hawayafanyi. Leo sisi watumishi tunawaelekeza watu habari za Mungu, tunawafundisha watu tukitumia Biblia habari za Mungu, lakini sisi wenyewe ni wazinzi wakubwa, waizi. Tena sio waizi yani kabla hata tujawaibia watu twamwibia Mungu. Ni wachungaji wangapi ambao wamejihesabia haki kwamba wao sio watoaji wa fungu la 10, wao ni wa kupokea fungu la 10? Uwizi huo ni uwizi. Ni watumishi wangapi ambao wanakuja wanawake wazuri kwenye makanisa yenu, mnawatamani, mnawatongoza, mnaenda kulala nao kwa siri, mpaka mama mchungaji anakuwa na fujo, vagi zinakuwa ndani ya kanisa, mama mchungaji anaanza kuvuruga watu kanisani. Sio kwamba ana makosa, hana makosa. Wewe ni mume wake, una kofia tatu, wewe ni mwakilishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo you have to portray God his image. Lazima utembee na uonyeshe ule mfano wa Mungu na sura ya Mungu katika kile unachopanda kwa watu. La pili, we ni mume wa mtu ama we ni mke wa mtu mwingine, na kama mume ama kama mke, kuna sheria zinakufunga za Mungu za kuishi kwenye ndoa. Sio kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu alafu unaenda kudanganya watu, unawaambia watu kama unamfanyia mtu deliverance kwa njia za mambo ya kutumia uchi wake, sehemu zake za siri. Hakuna kitu kama hicho. Ni wapi Mungu alifanyia watu deliverance? Wapi Yesu aliponya watu kwa staili hii? Wapi Yesu alikuja akalala juu ya mtu mwanamke? Tena hawalalagi. Wewe na mwanamume hulali juu ya mwanamume mwenzio, unalala juu ya mwanamke. Kama sio roho ya zinaa unaambukiza ni kitu gani? Tunayafanya yale tusiyofundisha. Lakini Bwana anatutaka tuachane na hii dhambi ya Mafarisayo ambaye Yesu alikuwa anawaonya watu. Mnataka kujulikana kwamba nyinyi ni watumishi, mnataka kukaa viti vya mbele, kujisifia, mimi ni fulani, mimi ni aposto fulani, mimi nabii fulani. Jina halikupeleki mahali, bali katika kuyatenda yale ambayo uliokabidhiwa kuyafundisha. Musa alishindwa kukamilisha safari yake baada ya kutenda yale ambayo hakutakiwa kutenda. Sisi tutawezaje kukamilisha safari yetu